Mambo vipi watu wangu, tuko ndani ya Impala and this is Msela TV. Tunakuletea one on one the final day ya check up ya kujua mambo ya Saturday 6 December iko namna gani. Na ukiangalia leo tuko na mkurugenzi, jamaa ambaye ana make sure kila tukio litakuwa sawa, kila kitu ambacho kitafanyika ndani ya Impala kwenye Ingo Fiesta itakuwa ni vizuri. Maybe tu angeweza kujiintroduce kwa wale wasiomjua wajue tunazungumza na nani.
Yeah. Kwa majina nitatoa ubatizo ama kazi sijui Jina la kazi ni Dazzle.
Jina la kazi.
Yeah, naitwa Dazzle. Dazzle ni msanii, mwanamuziki, lakini kwa sababu ya hapa Dazzle ndio director ama ndio ambaye anaendesha event ambayo inatendeka hapa hii ya Ingo Fiesta.
Okay, talking of Ingo Fiesta, we only have one day to go. Siku ni Jumamosi. Maybe mipango upande wenyu iko vipi, ambapo mtazamaji ambaye ashachukua tiketi angependa tarajie nini?
Ya bila shaka unajua, so si tumeandaa event sababu ya kutosheleza mashabiki ama sababu ya mashabiki wapate kile ambacho wamekilipia, na kutoka kwa upande wangu mimi kama mwandalizi, mi nadhani hakuna department ambayo imelala usingizi. Kama ni sound ipo sawa, kama ni location ipo sawa, kama ni chakula cha Kibaluya kipo sawa, kama ni wanamuziki tayari kesho waje hapa. Yule yoyote ambaye anahisi kama itatendeka aje hapa kesho, tutakuwa na sound check na kila kitu tutakuwa tunaweka sawa kutokea kesho. Wanamuziki watafanya sound check, wale watu wa vendors, chakula, kila kitu kitakuwepo. Alafu mi nadhani tuko tayari.
So you mean sure unataka kuweza kumhakikishia kwamba mtazamaji ambaye anakuja ku attend function ya kwamba kila kitu kiko tayari na akuja akiwa tayari.
Njoo na pesa, sababu ujue kwa mara ya kwanza kuna kabila nyingi zishafanya event za culture na kwetu sisi kabila la Kiluhya kidogo huwa kuna tashwishi ama tuna matatizo ya kufanya event ambayo ni event ambayo inatoa class, unaelewa, sijui class. Kwa event yetu si tumelipa kila mtu vizuri, na kama kuna dukuduku labda yeyote ambaye anahisi kama tunadanganya aulize, na tutakuwa tuna share mikataba yote baada ya event kuonyesha kwamba hamna event yoyote ya Kiluhya ambayo iliwahi lipa wasanii vizuri na kulipa kila mtu vizuri zaidi yetu.
Kuzungumzia mikataba, kuna events mingi hufanyika za kiculture ya Kiluhya, na tunapoangalia kwamba mipangilio ya wasanii kuweza kuhusishwa katika event hiyo inakuanga chini duni kiasi. Nyinyi mmekuja mpaka na mikataba, kabla msanii aperform kuna mikataba. Mbona mkaweza kufanya hivyo? Are you trying kusema kwamba mnajaribu kuimprove platform ya wasanii wa culture ya Kiluhya ama ni vipi? Mbona mkaamua hivyo?
Mwanzo kabisa mimi ni director Afrisol. Afrisol Music and Entertainment sio tu Waluhya. Sisi tunafanya kazi ya culture, unaelewa? Culture yote tunachukua Kenya nzima, ila tulihisi tuanze na Waluhya sababu tulihisi kama kuna matatizo pale, umeelewa? So kitu ambacho tunakifanya, tunafufua muziki wa Kiluhya, tunafufua muziki ama sanaa ya Kibaluya, kwamba ni sanaa ambayo imetumika sana katika nchi yetu, katika kuuza jina la nchi. Watu wengi wanajua kuna culture ya Kibaluya, wakina Shisi wamekuja wameimba nyimbo kubwa, Ongaro wameimba nyimbo kubwa, afu mwisho wa siku akatupwa. Lakini sasa ndio maana yani sisi ikafika mwisho wa siku tukahisi mbona tusiwarudishe wale jamaa, tusiwarudishe, tuwaonyeshe kwamba huu mziki unalipa, ili kwamba tulee kuonyesha kupitia wale legends, tulee kupitia ile event yetu, tulipe wale ambao pia wapo leo na wale ambao wanakuja nyuma. Sisi tumealika kila mtu, hamna mtu ambaye hatujaalika.
Talking of Ingo Fiesta, mbona tu Ingo Fiesta ikakuwa tu ni Ingo Fiesta?
Nyumbani jamani, nyumbani.
Kwa hivyo ukizungumzia nyumbani kunamaanisha kwamba kila kitu ambacho kinahusika na culture ya Kiluhya tunakipata live.
Ya pale nyumbani, ujue nyumbani ni nyumbani. Nyumbani nini ambacho haupati nyumbani? So Ingo ina maana ya nyumbani. Kwa hivyo tumechagua jina Ingo kuonyesha kwamba ndio patatokea event nyingi, patatokea shows za Waluhya nyingi, patatokea Luhya Night, lakini ili upate kila kitu kwa utaratibu wake, njoo Ingo Fiesta, ndio nyumbani.
Alright kabisa. Na hivyo ndio anasema. Kwa hivyo maybe kuna mtu anauliza, ningependa nikuje, ningependa kufanya nini ndio nikaweze kuingia? Maybe kubuy ticket anapata vipi, ama mngependa mnalipisha vipi mtu kuweza kuhudhuria event ya Ingo Fiesta?
Ya, utaniruhusu kidogo nikague.
Atakuwa anaangalia pale kumaanisha event ni siku ya Jumamosi tarehe 6 na tunaanza saa 8 mchana. Unapotazama tuko katika venue, this is the venue ambapo event itakuwa inafanyika. Hapa ndipo tutakuwa tunafanyia event. Uwanja ni wa Impala Club. Tutakuwa tunafanyia hapa event na itakuwa inaanza siku ya Jumamosi saa 8. Right now ni mambo na sound check. Ukiangalia mambo na set stage. Hebu tuambie, mtu akitaka kukuja ni nini anafanya ama ananunua vipi ticket, ama ticket ni pesa ngapi ahudhurie?
Ya, kwa urahisi zaidi tickets kwa yule ambaye labda inawezekana una bundles, utabonyeza *826*98# *826*98#. Pale utakutana na advance ticket itakuwa 1500.
Wanaitwa Die Hard.
Yes, Die Hard. Hapo pale tuna regular couple itakuwa ni 2500. Hapo kuna VIP kuna 5000. Kuna kikundi cha watu ni watu tano nadhani, kuna 2500. Kuna VIP couple kuna 7000. Kuna VVIP 10,000. Kuna ile ambayo utalipa kwa geti, yani kama wewe
Ile inaitwa ya kugeti pale sasa standard hapo hapo kwa geti.
Kama wewe umepuuza labda utake kulipa kwenye online, ukija kwenye geti utalipa 2500.
Ya, kwa hivyo wale ambao wanasema maybe siwezi nunua kwenye online ama kwenye link ama kwenye dial number, ukikuja kwa gate ticket itakuwa shilingi 2500, lakini for now ukinunua kwenye link pale ama ukinunua na star hiyo namba amekusomea, utanunua ticket kwa shilingi 1500 peke yake tu. Tuzungumzie chakula, watu watarajie nini kuhusu maamkuli ama vitu tamutamu vya Kiluya, culture Kiluya?
Unapozungumzia nyumbani, mambo ya nyumbani ujue ni mambo kidogo tofauti na mambo mengine yote. Ujue watu wanaishi kwenye town, watu wanaishi nchi mbalimbali, watu wanaishi wapi na wapi. Kwa hiyo ukirudi nyumbani unahisi ule chakula cha nyumbani, sijui kama unaelewa. Chakula cha nyumbani ni gani? Chakula cha nyumbani kile chakula ambacho wewe umekila kipindi ambacho unakuwa. Kwa culture yetu ya Kibaluya pale tuna ubuova, pale tuna Waluya wananielewa nadhani, kuna ubuova pale, kuna tisindu pale, kuna mshenye pale, kuna kunde pale, kuna mrenda pale, kuna inyama ye shango pale, kuna yani, kiufupi tunaleta mishmiri kienyeji,
Unasema Mishmiri Kienyeji Store anasimamia mambo na makuli,
au sio? So mishmiri kwa yule yoyote ambaye utaenda
tutarajie vya kienyeji kila kitu.
Ya, yani kwa yeyote yule ambaye angetaka kuelewa chakula gani tutakitumia, tafuta Mishmiri kwenye mitandao yote, tafuta Mishmiri TikTok, Mishmiri Facebook, Mishmiri Instagram, Mishmiri YouTube. Yani mtafute Mishmiri, utaelewa chakula cha Kibaluya ni chakula cha kusemaje. Yule ashajipanga tayari.
Tukizungumzia wasanii, tuko na lineup nzito sana ya wasanii. Maybe tunatarajia wasanii kama wagani siku ya kesho, siku ya Jumamosi, wale ambao tutakuwa tunatumbuiza kwenye event hii ya Ingo Fiesta?
Mimi nadhani kwenye wasanii niseme, angalia handles zote za Ingo Fiesta. Ingia Facebook, ingia Twitter, ingia Instagram, ingia TikTok. Utapata wasanii ambao tunao. Ujue pia tunafanya mauzo na lazima pia watu wahangaike kutafuta kwenye kupata mauzo.
Alright kabisa. Kwa hivyo ndio hivyo, tumekuwa tukizungumza na director ama ukipenda msimamizi ama mwandalizi mwenye event ambayo itakuwa inafanyika sasa inaitwa Ingo Fiesta. Kwa hivyo Ingo Fiesta itakuwa inafanyika siku ya Jumamosi, tunakutana hapa hapa. Kwa hivyo usikose, tukutane Ingo Fiesta.